Kuna gari inaenda kwa jina la Maybach. Maybach ni gari ambayo Chief Godlove alikuwa anatamba nayo sana, na hiyo gari pamoja na ile Ford Mustang zote zipo kule nchini Kenya. Sasa tunaona hizo gari za kifahari ambapo tunaona Ford pamoja na hiyo Maybach nasema zina gharimu zaidi ya bilioni 2 na milioni 400 ambazo tunaona Chief Godlove yuko nazo kule nchini Kenya. Amezihamisha Tanzania na amezipeleka kule Kenya aendelee na mishe zake nyingine. Sasa basi tunaona Dotto Magari ameweza kufichua kwamba kuna Maybach, au sio bwana? Kuna Maybach OG na kuna Maybach fake, kwa sababu anahitaji ile gari ya Chief Godlove kwamba ni Maybach fake kwa sababu alimuona tajiri yake ambaye tunaona aliweza kutembelea ofisi ya Dotto Magari, au sio bwana, na kuweza kumpa support. Sasa akasema kwamba hiyo ndio Maybach ambapo ilikuwa katika mitaa ya ofisi ya Dotto. Anasema kwamba unaona sasa hii ndio Maybach, au sio? Na ameonyesha wazi kila kitu na jinsi ambavyo imeonekana. Lakini pia kingine ni kwamba of course hizi gari zina utofauti kidogo, lakini ni zile zile tu, lakini akampa mkono tajiri. Lakini pia tunaona mule ndani akakaribishwa, akaingia ndani, akafungua mlango, then tunaona akaeleza jinsi ambavyo gari inatakiwa iwe ikiwa ndani. Akasema bwana, mimi uniwezi. Wewe uniwezi bwana, kwa sababu tayari umehamia huko Kenya na umehamia kwa watu ambao ni wasomi huko, utakuwa umeakanyaga. Tatizo unawadharau watu wa Dar es Salaam ambao tayari walikupokea na watu wa Dar es Salaam ndio waliokupa mifumo, na wewe unaita dharau, kitu ambacho umekosea sana Chief Godlove. Lakini pia tunaona tajiri alitoa kibunda na tayari akampatia pesa kadhaa Dotto Magari, na akasema kwamba huyu ndio tajiri. Kwa namna moja ama nyingine tunaona aliweza kumpa zawadi ya pesa, au sio? Maanake aliokota, na kwa namna moja ama nyingine akawa anamtupia maneno mtufudenge Chief Godlove akisema kwamba hamuwezi kwa sababu ni mtu wa uongo na vitu vyake ni vya uongo, inabidi aishi maisha ya ukweli. Kwa akaonyesha Maybach jinsi ilivyo, na ni namba E kweli kweli, na ni gari ambayo ni classic na kiukweli ni gari ambayo ni mpya, au sio? Gari namba E, gari imesimama, gari imenyoka kabisa. Na hizi gari ndugu zangu thamani yake ni zaidi ya milioni 700, au sio? Ni gari thamani yake ni zaidi ya milioni 700. Kwa hiyo Dotto hapo akawa au sio, anaipa sifa zake na sio ile gari ambayo ya Chief Godlove, au sio bwana? Kwa ni kitu ambacho kikweli tunaona akawa anaambia bwana nyie acheni roho mbaya na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuipa sifa ile Dotto Magari na gari ile kuweza kuondoka, tunaona mashabiki wakaja hapa wakaandika yenyewe bwana, sio kama ile ya Mtufudenge. Mmoja anasema klasi hiyo mzee, acha ushamba, inaitwa Maybach S class, ako sahihi bado. Kwa hiyo ile ya chifu vipochi ni nini? Mmoja katika ni C class, S class, lakini facelift Maybach, stock Maybach ina longer chassis kama CLK shooting brake, na pia mlango wake wa chuma wa nyuma hautakiwi kufunguka, na hiyo quarter glass au kioo kidogo iko cha nyuma, au sio bwana? Kwa hiyo ndio gari ambazo sifa zake. Mwingine kaandika mambo hayajaisha kama masiara akakota tayari masiara na wa mtu wa mshahara wa mtu wa miezi 2. Mmoja kaandika nimeamua kuacha chuo ili nifuatie ugomvi wenu kwa ukaribu sana. Tajiri nenda ofisini. Mwingine sema mapema tu ulishaokota hapo, ila mjini bana ni hatari, yani tayari toshaokota. Aise jamaa linapiga mdomo linaokota, likiokota kwa mwezi mara 10 linamzidi mtu mwenye PhD. Mwenye sema simple life sana kaka, wakati wengi hadi ukagonge gonge kokoto upate 20,000. Maisha yanakuwa rahisi ukijua nguvu yako. Mfano Dotto yeye kuongea tu, ila kila mtu kabarikiwa. Issue ni kujua sasa wewe wapi nguvu yako ipo. Ni kufahamu tu nguvu yako iko sehemu gani. Mwingine akaandika umeokota lakini sio milioni Dotto, achana na kutupanga. Au subu anaacha kutupanga. Mwingine 50,000 tu kapokea laki tu, anaongea sifuri kama jicho la tatu. Mwingine akaandika mechi bado ngumu sana, ndo kwanza kipindi cha kwanza, Dotto 4 Chifu 2, au sio bwana?
Kisha kuwa kubaya. Mmoja kaandika kwamba sabu yupo Mwijaku. Mwingine kaja hapa akasema mkono wa nyani mara mbili. Mmoja kaandika kwamba sema watoto wa kike wanatamani wangekuwa na nyota ya Dotto. Haya, mwingine kaandika kwamba kichogo kilimkosa nini huyu jamaa, au sio? Mwingine kaandika hii like caption sio mwandiko wa Dotto kabisa. Kula kashata, au sio? Mwingine kaandika kwamba kama nachokuambia ki... Mmoja kaandika kwamba kama nachokuambia akipandi jua sababu mlima ni wewe. Mmoja kaandika kaanza kujichubua, na ametoboa siri nyingine kwamba Chief Godlove tayari anaanza kujichubua na rangi mbili mbili na vitu kama hivyo, kwa hiyo aache kujichubua. Mwingine akaja hapa akasema Chief kwa hapa kajichanganya, yani hapa kajichanganya. Mwasema Dotto umeukubali ni ya kwake, sema ni ya kuungaunga, au sio? Mmoja kaandika kwamba hapa naona Morocco na Senegal, ila Dotto muache Mnyakyusa wetu, au sio bwana? Mmoja kaandika kwamba Dotto utakuja kumuua. Mmoja kaandika angekuwa mtu fudenge hapo, hata hii sio Maybach. Anasema kwamba hiyo sio basi, hiyo ya babako. Mmoja kaandika kwamba yes, sio Maybach, sio. Mmoja kaandika kwamba hiyo plate number hapana. Mmoja kaandika eti kichogo asubuhi nachukua milioni mikono nyani miwili, si wewe Kolombwe au sio bwana? Jina jipya mjini. Mmoja kaandika jamaa, kwani kakufanya nini? Nina wasiwasi nyinyi wapenda. Mmoja kaandika hizi Dubai ni taxi, Waarabu ni hatari. Hapa dakika ya 80 anaongoza goli mbili. Wanaume wa daa wanapewa hela na wanaume kuliko hata wanavyopewa wanawake, tena simple sana. Mmoja kaandika rangi mbili kama ndizi za mchuzi au sio? Ndizi mzuzu. Mmoja ameweka, au sio bwana, ameweka picha kamili ya Maybach inavyofanana, au sio bwana? Na tunaona hizi gari bwana ni tofauti kama nilivyokuambia. Kuna Maybach ambayo ni Mercedes ambayo kwa namna moja ama nyingine ina muonekano wa picha ya gari yenyewe upande wa dashboard, lakini pia nyuma ina nembo ya Benz. Kwa hiyo tunaona watu wakasema kwamba hii ni yenyewe kabisa. Mmoja sema hii ndio yenyewe sasa, au sio? Mmoja kaandika hii vita Dotto 3 Chief 0, dakika ya 89, dakika 89. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili subscribe.